Dozen Selection.
Mtazamaji wa Dozen Selection, bado tupo hapa Ilala Karume ambapo zoezi la uchangiaji damu linaendelea na tupo na baba yetu, lakini pia ni kiongozi ambaye amejitokeza katika suala zima la uchangiaji wa damu. Baba, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama kabisa, hongera na pole kwa kuchangia damu.
Asante asante, nashukuru.
Unasikiaje kuwa mmoja wa miongoni ambao wamefika katika zoezi la kuchangia damu?
Katika vitu ninavyoona fahari, naona fahari sana kuwepo katika tukio hili. Ni tukio muhimu muhimu kuliko vile watu wanavyofikiria. Kutoa damu, kuchangia damu, kumpa damu mwenzio ni jambo kubwa sana, unaokoa maisha yake. Hivi ndivyo Simba inavyotaka, inataka kuokoa maisha ya kila mtu, kila Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania.
Baba, tayari umeshachangia?
Nitachangia, ndo nimefika mida hii.
Sawa. Kwa hiyo wito wako ni upi labda kwa watu wengine katika kutoa hamasa?
Waliokuwa nyumbani, waliokuwa kazini, wakitoka kazini waje hapa wachangie damu, waliokuwepo nyumbani waje tafadhali wachangie damu. Narudia tena, damu ni muhimu katika maisha.
Kwa hivi wewe upande wako ulishawahi kupata tatizo ambalo pengine lilikulazimu uweze kuchangiwa damu?
Waliopata ni elimu kubwa na elimu tosha kwangu mimi. Waliopata na waona uhitaji wa damu ulivyo muhimu kwao.
Okay, sawa. Asante kwa hilo, lakini pia tutazame wiki ya Simba imefunguliwa leo kuelekea katika kilele cha Simba Day siku ya Jumapili. Upi wito wako kwa mashabiki katika kuhakikisha kwamba wanaenda kujaza uwanja wa Mkapa?
Sio kujaza uwanja wa Mkapa tu, kuna events nyingi, kuna matukio mengi sana. Wanachama wa Simba, mashabiki, wapenzi wa Simba wanatakiwa washiriki katika kazi za jamii, huduma za jamii, kusafisha mahospitali, vitu vingi sana vya kijamii wanatakiwa washiriki. Huko matawini kwetu wamejipanga kwa shughuli mbalimbali za kijamii, hivi na wanavyotaka iwe, lakini mwisho wa siku tukaishie wapi?
Kwa Mkapa.
Asante sana.
Uzi wako umekupendeza, lakini tiketi tayari unayo?
Nashukuru, nashukuru. Labda ulisahau kuniuliza, mimi ndo mkurugenzi wa mashabiki wa Simba Sports Club, nina hakika.
Kwa hiyo hakika. Na siku ya Simba Day mimi nitakutafuta uwanjani.
Usinitafute nyumbani tu.
Uwanjani.
Karibu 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 sana.
Zungumza basi na mashabiki kidogo kuelekea Simba Day, lakini wito wako pia katika swala hili.
Na wito wangu mashabiki, njoni njoni kuliko siku zote. Njoni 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 tujaze uwanja. Kama mnataka burudani, kila aina burudani iko, tangu mziki, mpira. Njoni kwenye Simba Day.
Haya baba, tukushukuru sana.
Asante sana. Uliza mawili. Haya.
Wa timu hizi mbili ambazo tunazitegemea.
Kwanza inabidi ufahamu kwamba waanzilishi wa matamasha haya ni Simba Sports Club. Na ndio maana watu wengine wanaanza kuhesabu hii awamu ya tano, hii awamu ya sita, hii. Waanzilishi wa matamasha haya ni Simba. Kwa hiyo tangu tulikoanzia mpaka sasa kila mwaka una mambo yake, una mabadiliko yake. Kadri tunapokwenda matamasha yanaboreshwa. Kama uliliona la mwaka jana zuri, basi tegemea la mwaka huu litakuwa zuri zaidi. Njoo Benjamin Mkapa ushuhudie, shiriki katika kazi za kijamii.
Kwa hiyo mtaenda kucheka mwishoni, mtacheka vizuri zaidi.
Sisi hata tukicheka mwanzo tunacheka vizuri zaidi.
Sawa, asante baba, nikushukuru sana.
Asante nanyi pia.